Watu hawa hawakutaka umaarufu peke yake, lakini walitaka umaarufu ili waje wafungue biashara ambazo sasa hizo biashara zinawaingizia mamilioni ya fedha. Naomba nikuletee mastaa 10 wa kiume ambao hawa sasa wanafanya biashara na zinawaingizia kipato kikubwa sana nyuma ya mafanikio ambayo unaona wako nayo. Na namba 1 sasa itakushangaza sana. Hello, karibu. Mimi ni Foevah Dee na tafadhali subscribe. Wengi wanamfahamu Barnaba kama msanii mzuri, mtu ambaye ameweza kupata fame kubwa sana kwenye mziki wake. Lakini sasa kitu ambacho hawakijui ni kwamba Barnaba pia ni mfanyabiashara. Pengine huoni akitangaza biashara yake waziwazi, basi leo nataka nikujuze biashara ambayo Barnaba anafanya na inamuingizia kipato kikubwa sana. Barnaba anamiliki studio za High Table Sound ambapo huko anatengeneza miziki, lakini pia biashara yake kubwa ni kuuza mistari kwa wasanii wengine. Yes, Barnaba anatunga nyimbo na wasanii wengine wanazipenda na wanazinunua. Lakini High Table Sound ina produce miziki pia, kwa hivyo ni kitu ambacho kinamuingizia mkwanja kweli kweli. Na namba 9 yetu hapa iko kwa Rich Mitindo. Yes, Rich Mitindo anajulikana kama mume wake Wolper, lakini kabla ya kuwa mume amekuwa mfanyabiashara mkubwa na anaendelea kufanya biashara kwa wingi sana. Huyu alikuwa na biashara za suit, akifanya ready made suit na kuuza, na baadaye sasa ameamua kufungua biashara ya cargo ambapo anamiliki air cargo inaitwa PP Air Cargo. Kwa hivyo kwenye upande huo wa cargo watu wanatumia sana kusafirisha mizigo yao mbalimbali kutoka China kuja Tanzania na kutoka sehemu mbalimbali za nchi na kuja nazo Tanzania. Kwa hivyo biashara hii hapo inamuingizia kipato kikubwa sana na anaweza kumaintain lifestyle ambayo yuko nayo. Huyu namba 8, huyu na yeye pia naona atakushangaza kwa sababu huyu hapa ni Jimmy Chansa, na kama unamfahamu Jimmy Chansa, huyu ni mwanamuziki na nyimbo zake zimekuwa zikipendwa sana, lakini sio yule mwanamuziki wa kutoa nyimbo back to back, hapana. Yeye ni mwanamuziki wa starehe na kazi yake kubwa ikiwa ni kuwa dokta, yani yeye amesomea, amekuwa dokta na hiyo ndio kazi ambayo anaifanya, na anamiliki pharmacy na pia anatibu watu mbalimbali. Kwa hivyo hiyo ndiyo kazi yake nyingine ya pembeni ukiachana na ustar. Haya, sasa hivi naomba twende kwa Nenga Matelefoni. Watu wengi wamemfahamu Nenga Billnass kupitia muziki. Muziki umemtambulisha kwa watu wengi sana, ambapo sasa hivi baada ya kuwa gwiji la muziki ameweza kuwa anafanya biashara tofauti ambazo zinamuingizia kipato kikubwa sana. Nyingine anafanya na mke wake, nyingine anafanya peke yake. Nengatronics ni kitu kikubwa cha kwanza ambacho kinamuingizia kipato kwa sababu pale anauza electronics mbalimbali, lakini pia anaagizisha magari. Hiyo nayo ni biashara kubwa ambayo hiyo inampatia kipato kikubwa sana. Ukichanganya na biashara zake zingine zingine ambazo hatuzijui, basi ufahamu kwamba yuko vizuri Nenga Billnass. Right now tunaelekea kwa gentleman mwingine ambaye na yeye swala la biashara pekee ndio kitu ambacho anakifahamu. Sidhani kama amewahi kuwa maarufu kutokana na biashara ya kumfanya awe maarufu, lakini uwepo wake karibu na wasanii ndio umetutambulisha na yeye kumfanya kuwa maarufu. Huyu sio mwingine bali ni Suti Bega, na biashara yake ni ya kutengeneza suti, na sasa hivi anauza pia na viatu ambavyo anavitengeneza yeye mwenyewe kutoka kwenye kampuni yake. Kwa hivyo Suti Bega yeye ni mfanyabiashara ambapo biashara ndio kitu pekee anachokifanya na kinamuingizia kipato, lakini pia biashara imefanya awe maarufu kwa sababu ya kuvalisha watu wengi maarufu. Right now tumehamia kwa kaka mwingine hapa, gentleman kabisa, handsome boy. Huyu hapa ni Nedy Music, na Nedy Music tumeweza kumtambua kupitia muziki wake, na Fine Boy ndio jina ambalo anapenda sana kujiita. Yeye kweli ni fine boy kwa sababu ana muonekano huo ambao unauona wa Fine. Na yeye ni muuza nguo, huyu ndio biashara zake anazozifanya, lakini baada ya kuuza nguo vya kutosha amefungua biashara pia ya cargo. Anafanya air cargo ambayo inaweza kutoa mizigo kutoka Dubai na sehemu zingine kuzileta huku Tanzania. Kwa hivyo yeye amejiongeza sana upande wa biashara, lakini mara baada ya kupata umaarufu kutoka kwenye mziki. Kwa hivyo Fine Boy huyu hapa, na hii ndiyo biashara yake nyuma ya pazia ambazo zinamuingizia kipato kikubwa. Haya, right now naomba twende kwenye nambari 4. Nambari 4 iko sambamba kabisa na the CEO wa Crown FM, Crown Media. Huyu ni Alikiba, na hiyo ndio biashara yake nyingine ambayo inamuingizia kipato ukiachana na biashara zingine ambazo hajatuambia rasmi. Kwa hivyo muziki peke yake aliona hautoshi, lakini pia anahitaji kuingia kwenye mambo ya media, na huko sasa ameingia, na ndipo ambapo unaona kumekuwa successful pia sana. Haya, right now tunayo namba 3 yetu hapa kutoka kwa Juma Jux. Hakika Juma Jux ukimzungumzia basi utamuona upande wote, utamuona upande wa biashara, lakini pia utamuona upande wa muziki. Muziki ndiyo kitu cha kwanza ambacho alikifanya, na baada ya kumpa mafanikio akaona muziki peke yake hautoshi, nahitaji pia kuingiza pesa sehemu nyingine. Akachagua biashara na akaja na brand yake ya African Boy, ambapo hiyo brand sasa hivi imekuwa kubwa sana kwa Tanzania na nje ya Tanzania. Yaani ukimzungumzia Jux unaiona fashion, na yeye sasa hapo akaona kwamba macho yangu niyaelekeze kwenye fashion, na ndivyo ambavyo imekuwa. Anatengeneza ma t-shirt, anatengeneza masweta ya African Boy, soksi, lakini sasa hivi anatengeneza mpaka raba za African Boy. Kwa hivyo brand yake imeexpand kwenye mambo makubwa sana na inamuingizia pesa nzuri sana kwa hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Hongera sana kwa Jux. Namba 2 wetu sio mwingine bali ni Diamond Platnumz, ambayo huyu sasa anamiliki Wasafi Media, lakini pia ana biashara ya Wasafi Soap na mambo ya Wasafi Bet. Kwa hiyo huyu mjamaa ameweza kuwekeza zaidi nje pia, ukiachana swala la muziki ambalo ndio limemtambulisha kwetu Diamond Platnumz, lakini sasa upande wa biashara nao umeweza kumtambulisha vizuri sana. Ukimuona unamuona kwamba ni mtu ambaye anapenda kipato na kipato anajua kukitafuta. Kwa hivyo hongera sana kwako Diamond Platnumz kwa anamiliki media, kumiliki Wasafi Soap, kumiliki hiyo betting company. Basi hivyo vitu vyote ni vizuri na vina faida kubwa kwako. Namba 1, hiyo ndio tuliobakisha kwa sasa hivi. Ukimuona unamuona mpole sana, unamuona mtu ambaye hana maneno mengi, basi maneno yake yote ameyaweka kwenye akili, kwa sababu akili ndiyo ambayo inatumika sana kwenye utafutaji wa kipato. Nahreel Mkono, hayo ndiyo majina yake aliyopewa na wazazi wake, na kupitia yeye pia ameweza kutambulika sana kutokana na muziki. Walianza kama Navy Kenzo, lakini sasa hivi wanaitwa Aika and Nahreel, hayo ndiyo majina yao. Sasa kutokana na muziki ambao umewatambulisha, huyu jamaa amewahi kuwa producer wa muziki na mpaka leo pia bado ana produce muziki, lakini pia anamiliki The Industry, ambapo hapo anakuwa na wasanii ambao anawatoa. Lakini ukiachana na yote hayo, anamiliki academy, ambapo hapo ana wanafunzi au watoto ambao anawakuza kwenye kipaji cha mpira, yani football. Lakini pia ana biashara zingine kama kumiliki timu za vikapu na vitu kama hivyo vingi vingi. Lakini real estate pia ni kitu ambacho amewekeza sana huko. Kwa hivyo ukimzungumzia Nahreel unamzungumzia multi talented person, na hivyo vipaji vyake vyote vimekuwa vikimuingizia kipato kizuri. Kwa hivyo hongera sana Nahreel. Natumaini umefurahi sana kuona mastaa wako hawa kiume na ni jinsi gani ambavyo wanaingiza pesa pia kwenye upande mwingine wa maisha yao ya umaarufu. Basi asante sana, usiache kusubscribe, kulike na kucomment.